Mazingira ya kisiasa yanaruhusu uchaguzi mkuu kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu, uchaguzi ambao utakuwa huru, haki na wawazi. Kwa hiyo nimemshukuru sana Mheshimiwa Dr. Lemogang Kwape, waziri wa mambo ya nje wa Botswana, kwa kuchukua hatua kwamba ingawa hawataleta watu wao kusimamia uchaguzi hapa, lakini wameendelea kufuatilia kwa njia ya mtandao. Tunategemea pia kuwa na waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika na waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu nchi zote hizi tumeafikiana na tuna mikataba ambayo tumetiliana nao saini kuhusu masuala ya usimamizi wa uchaguzi. Lakini katika pia nimewaarifu kwamba hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uchaguzi huu wa mwaka huu unagharimiwa wote na fedha ya walipa kodi wa Tanzania. Na maamuzi haya yamefanyika kwa kutambua kuwa demokrasia ndio jambo kubwa katika uhai na uhai, utashi na kielelezo cha taifa lolote lile duniani ambalo ni huru na linalojitegemea. Na ndio maana mwaka huu kwa mara ya kwanza uchaguzi huu wote unagharimiwa na fedha ya walipa kodi wa Tanzania ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kugharimia uchaguzi huu katika ngazi. WFP imekuwa ni miongoni mwa mashirika ya kimataifa na ya Umoja wa Mataifa ambayo tumeshirikiana nayo vizuri sana, na kwa Tanzania shirika hilo limeweza kununua nafaka kutoka katika akiba yetu ya chakula, na mwaka 2019 walinunua, 2018 walinunua tani 160,000 na mwaka 2019 wamenunua tani 36,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 21, na hizo zimesaidia sana wakulima wadogo wadogo wa Tanzania wa mahindi na nafaka nyingine. Lakini pia shirika hili tunashirikiana nalo katika nyanja mbalimbali ikiwepo kuondoa utapiamlo, ikiwepo kuwahakikishia wakulima wadogo wadogo waweze kuhifadhi nafaka baada ya mavuno na kupunguza uharibifu wa nafaka, ikiwemo pia ubunifu katika mambo ya kilimo na uhifadhi wa chakula.